Ndani ya madhabahu wanaanza badilishwa, ya kale yanapita, wanatoka wakiwa wapya. Walikuwa hawezi kuvaa suti, unashangaa suti inakaa sawasawa. Walikuwa hawezi kupendeza, unashangaa kupendeza kuna kubali, maana Yesu wetu anabadilisha.
Amen.
Yesu anabadilisha.
Amina.
Hata kama ungekuwa ni mtu wa namna gani, Yesu anaweza badilisha.
Yes.
Hata kama ungekuwa na ulozi wako na uchawi wako, ukikubali Yesu anabadilisha.
Amina.
Hata kama ulikuwa na hasira na kiburi, ukikubali Yesu anabadilisha.
Yes.
Hata kama ulikuwa mwoga sana, ukikubali Yesu, Yesu anabadilisha.
Amina.
Biblia yangu inasema kwamba tazama, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Maana yake ni kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu anafanywa upya.
Yes.
Ya kale yameshapita, tazama yamekuwa mapya.
Ndio.
Asiwepo mtu akukwambia kwamba wewe unajua ulikuwa unashindana kilabuni mahali pa kunywa pombe. Asiwepo mtu akukwambia kwamba ulikuwa kama malaya sana. Yale yamepita, Yesu amebadilisha. Sasa umekuwa mpya. Ay. Sasa umekuwa mpya.
Amen.
Usikumbuke yaliyopita, yatakusumbua kumtafuta Mungu.
Amina. Amina.
Usikumbuke ulipoanguka.
Ndio.
Angalia sasa una nini mbele.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana Mungu anaangaliaga mwisho kuliko mwanzo.
Ndio.
Wako watu walianzaga mzuri, wakaonekana wako vrema, lakini ndani ya muda mchache wakaendelea mbele, wakabadilika kabisa, wakamwacha Bwana. Lakini leo nakuombea usiwe wewe wale, kamata Yesu, kamata pigo lake, kamata vazi lake, mkamatie mpaka anakokwenda, mpaka anapokwisha, au usimwache Bwana.
Yes.
Usimwache Bwana. Alikumbuka ile mifupa mikavu, akasema inaweza kuishi tena, kwa sababu ile mifupa mikavu ilikuwa na chembechembe za kumrudia Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uko mahali hapa, Bwana anakuwazia mema.
Amina.
Uko mahali hapa, Bwana anakuwazia mema.
Amina.
Nataka nifanye jambo moja sasa.